Anaitwa nani? Naipei. My best friend. Nilisikia nikitukanwa na mama fulani ya Radio Jambo. Anaitwa nani? Anaitwa yule anachezaga vipindi. Wibroda. Anaitwa? Wewe Wibroda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wibroda ananitukana, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wibroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulie manguo, lakini leo nitakupatia pesa hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo inatoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Pisi moja
Moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za sande tatu. Unajua huyu hana nguo, ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulie nguo ngapi? Idadi na gani?
Hadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Naendelea kumwombea, lakini naendelea kumwombea bado namuona social media huko TikTok bado anakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni rudi msituni. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6000 ya manguo. 1 2 3 4 5 6. Hii usiende kukunywa pombe. Haya, shika hii ni 6000. Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu ya kukunywa. 3000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini. Sema amen. Sasa nyinyi ni watoto wa salvation hii, nyinyi mnasababishaga nipigwe vita. Juzi niliona manzi wa Mombasa na yeye ako kwa muguka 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 na ako live kwa TikTok anasema tunaenda kwa kanisa ya Dadi. Kwani Mungu alinipea watu wa aina gani jamani? Sema amen. Hii jina yangu nimejaribu kutengeneza haitengenezekani. Nikijaribu kutengeneza nakuta ndio inaharibika zaidi. Number one, your relationship with Ambia jirani yako, inua mahusiano yako na Mungu wako. Mwambie kwa sauti, inua.
Malaika wa Bwana akamkuta
Malaika wa Bwana
Hagari karibu na kemikemi huko jangwani.
akamkuta akiwa jangwani Hagari.
Ilikuwa chemchemi ile iliyokuwa kando ya barabara iendayo Shuri. Malaika akamwambia Hagari, mtumishi wa Sarai, umetokea wapi na unakwenda wapi?
Mtumishi wa Sarai, unatokea wapi na unakwenda wapi?
Akamjibu, ninamkimbia bibi yangu Sarai.
Akamjibu, nimetukanwa na Sara sana, nimefanywa madharau na Sara sana, ni kumtorokea namtorokea Sara.
Ndipo malaika akamwambia,
Ndipo malaika akamwambia, rudi huko, rudi huko, enda unyenyekee na ukajishushe chini yake, enda unyenyekee.
rudi kwa bibi yako ukajishushe chini yake.
Imagine, badala Mungu abadilishe huyu mama aache kutukana Hagari, anamwambia rudi unyenyekee. Kuna mahali lazima mtu anyenyekee. Geukia jirani yako mwambie, kuna mahali lazima unyenyekee. Kuna milango haitafunguka ukiwa na kiburi.